Waandamanaji walikuja na petroli wakachoma masheli moto. Walichoma moto nyumba za watu walikuwa hawana hatia. Walichoma moto magari ya watu walikuwa hawana hatia. Moli, jengo la Wachina lote waliteketeza kwa moto. Na kama haitoshi, walibomoa maduka ya watu walikuwa hawana hatia na wakaibia. Sasa basi, ikiwa waandamanaji walikuja na moto, mulitaka polisi watumie viboko? Je, hii inaingia akilini? Nyinyi wananchi, ni mara ngapi mnapomkamata mwizi mnamchukulia sheria mikononi mwenu kwa kumchoma moto? Mara ngapi mshafanya hivyo? Leo hii wahalifu wa aina hii waliokuja na moto kurudishiwa moto wao wao wenyewe imekuwa ni kosa. Sasa basi, ni hivi, dunia nzima kila nchi ina sheria zake. Sheria za nchi ya Tanzania haturuhusu maandamano yalikuwa hayana kibali. Hivyo watakaoingia barabarani kuandamana hatutawatambua. Tutatumia ndege za kivita. Bomu moja litawaangamiza waandamanaji milioni 10,000. Tunajua waandamanaji hawafiki hata idadi ya robo hiyo, lakini bomu moja kwa waandamanaji milioni 10,000. Na tumejionea wazi kuwa upole unaponza na huruma haelei mwana. Sasa basi, baada ya hapa tutaongoza nchi ya ukitaka usitaki, hakuna tena kubembelezana. Tutapiga marufuku anasa zote, madisko na mabaa. Tutapiga marufuku sanaa zote, miziki na michezo. Tutapiga marufuku matumizi ya smartphone nchi nzima. Ukitaka habari utaangalia kwenye TV, redio au magazeti. Marufuku kukaa maskani. Ikiwa unatoka nje ni kwenda kazini na jioni kurudi nyumbani. Marufuku wananchi wote kutembea na visu au mapanga. Sasa basi, tutafanya hivi kwa muda wa miaka 2, na baada hapo tutarejeshea uhuru wenu. Hivi tulivyowakatazeni tutawarudishia tena kwa ruhusuni, halafu baadaye muangalie kuwa nini maana ya uhuru na nini maana ya amani, ili kusudi tutakaporudishia uhuru wenu mujue kutumia vizuri uhuru na mujue kuulinda na kuutetea.